KTN News.
The Taita Taveta County Assembly has approved a motion to legalize the manufacture and consumption of popular traditional brew Mbangara, a move which was previously opposed by local leaders and administrators. KTN's Hezron Kimari tells us more about this traditional drink.
This is Maweni Village, one of the most famous Mbangara selling joints here in Taita Taveta. Here we found men and women proudly imbibing the traditional brew. But not today. These revealers have just received information that the Taita Taveta County Assembly has passed a motion to legalize the traditional brew.
Mimi hiyo pombe mimi napenda sana. Na isitoshe nisipokunywa asubuhi, hata kazi kufagia kifagio peke yake kushika hakuna. Mimi ni mtu wa kibarua. Nakuja hapa natafuta kibarua yangu ya kufua kama nguo, na nisipokunywa kikombe mbili sitaweza kufua. Na kweli nimekunywa hii pombe miaka 5 sijaona madhara yake. Kwanza isitoshe sukari sina kunyuka hata kwa chai kwa watoto. Haya, twende kwa wisho nini pasha. Pasha natengeneza mandazi na makate. Haya, hii pasha nini hii nyingine wishwa natoka kwa mahindi. Maji tunakunywa. Sasa si mimi sioni shida yake, hakuna kenye wamechanganya.
Sasa hapa imekuwa ni mbio mbio mbio. Ukikuja chifu akifanya msako wake kwa mbio, anakuja kwa waja, wanatumia hili jambo waja. Kama kweli zile za anataka ihalalishwe, ikuje ihalalishwe itusaidie sisi. Hii ni pombe yenye tunaitegemea, hatuna biashara nyingine, ndio inalea watoto. Na hata kuna wale wengineo kama hawa kina chifu pia wamelelewa na hiyo pombe.
The motion was presented by nominated MCA Christopher Mambingu, saying the government should recognize Mbangara brew as it is like other alcoholic like Mnazi.
Kwanza ni vya kitamaduni, vinaendeleza utamaduni wetu. Cha pili, kuna kina mama wengi na wazee wengi sana wameelimisha watoto wao kupitia kwa hivi vileo vya kienyeji. Kwa hivyo nikaona kwamba kama vileo vya kampuni kubwa kubwa za kitaifa na kimataifa zinaruhusiwa, kwa nini vileo vya kienyeji navyo visiruhusiwe kama vile mnazi umeruhusiwa? Kwa nini hivi vileo vya Kitaita na Kitaveta watu wananyanyaswa? Na zaidi kwa sababu hakujakuwa na sheria ya kuregulate vileo vya kienyeji. Unakuta askari wanasumbua wananchi sana.
However, the motion has generated heated debate with some residents being against the move to legalize production and consumption of Mbangara.
Imekuwa kila wakati wako katika hayo maeneo ya kulewa, maana wanaanza shitimu ikipungua tena nataka aendelee hivyo hivyo. Sasa unakuta kwamba muda mwingi amepoteza akiwa pale, na labda angekuwa amefanya jambo la maana la kuleta maendeleo kwa jamii yake na pia kwa society.
Si nzuri. Naomba tu hiyo mambo ya pombe isipitishe, iishie hapo. Mambo ya mbangara usiwe hapo tena. Watu wawe ni pombe hii ya kawaida ya kizungu. Kama huna pesa uingie shambani ulime, basi ulee watoto. Hata wengine wanashindwa kulea watoto kwa sababu ya mbangara.
Sijasikia hii pombe imepoteza bwana ya mtu ama imepoteza bibi ya mtu.
The motion passed by all 33 county assembly members of Taita Taveta is expected to be gazetted soon. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
The curtain has come down on season 5 of KTN's talent search show, Talanta Mtaani. The fifth season of the popular show came to a satisfying end Monday as winners were awarded and a new show sponsor.